Kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuendelea kuhakikisha kwamba Wanabwilingu, Wanachalinze wanaondoka katika kero inayosumbua ya muda mrefu sana ya maji. Lakini sanjari
Unaweza ukawa mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kiporo, na kiporo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinafanyaje? Kinaumiza tumbo. Nia ya kuhakikisha Wanachalinze, Wanabwilingu wanapata huduma ya maji safi ni nia njema sana, na uanzaji wa mradi huu wa maji ambao umejengwa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji Chalinze na Bulingu yake ni jambo jema sana. Bunge hili la bajeti lililopita, moja ya mchango mkubwa wa mheshimiwa mbunge wenu ni juu ya hatima ya mradi huu wa Chalinze Mboga kutumia maji ya Wami, kutumia maji ya Ruvu. Kutokana na ombi lile na wasilisho ambalo amelileta katika bunge, mimi kama mwenye dhamana ya Wizara ya Maji tukatoa maelekezo mahususi kwa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA, mradi ule ufike mwisho. Ruhemeja, jipange pale, nimeona kazi iliyobaki ni ndogo, fanyeni kila mnaloweza mtakaloweza kulifanya. Mimi sitaki habari za asubuhi. Umeme saa 11 uwe umekamilika. Tunamuomba Mheshimiwa DC, hilo ni jukumu lenu, lakini hapa hakuna kazi wala hatutaki story. Watu wanachotaka maji. Jipangeni kuanzia sasa, fanyeni mtakachokifanya, lakini maji kuanzia leo usiku yaweze kutoka na kesho waendelee kuyatumia ili swala hili lifike mwisho. Hamwezi, tutawaweka watu ambao wanaweza wakaifanya, wananchi wa Bulingo na Wanachalinze pate maji safi salama na yenye kutosheleza. Mradi huu ni fedha za ndani ambazo ametoa Mheshimiwa Rais. Niwaombe sana, la kwanza, kusitengenezwe mazingira ya ucheleweshaji wa watu kuunganishiwa maji majumbani. Niwaombe sana, kumbuka, ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji.